Tumeona shauku kubwa sana ya wawekezaji na miradi mipya mingi iliyosajiliwa Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema itahakikisha wanaoingiza bidhaa kutoka nje ya nchi watatozwa kodi stahiki kulingana na bidhaa hizo ili kulinda soko la ndani, hivyo waendelee kuzalisha kwa lengo la kuinua uchumi wa Zanzibar. Ametoa kauli hiyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akizindua viwanda vya Maruhubi na maeneo huru Amani. Amesema kufanya hivyo kuna lengo la kuendelea kusimamia wawekezaji wa ndani katika kukuza uchumi wa nchi na kutoa ajira kwa wananchi wa Zanzibar.
Leo nimefurahi kufika hapa, nimefurahi kuwaona vijana wa Kizanzibari wanajituma. Wameanzisha kiwanda, wameajiri watu wa hapa Zanzibar, wanafanya kazi hii kwa kutumia mali ghafi za hapa hapa Zanzibar. Hawa wanaweza kutoa soko kwa wauza viungo mbalimbali. Kwa hivyo haya ndio mambo tunayoyataka. Tunataka viwanda vinavyotumia mali ghafi za Zanzibar, vinavyoajiri Wazanzibari.
Aidha, Dr. Mwinyi amezitaka wizara zinazohusika na uwekezaji pamoja na ardhi kutafuta eneo kubwa ambalo litaruhusu ujenzi wa viwanda vikubwa ili kutoa nafasi nyingi zaidi za ajira kulingana na viwanda vidogo vilivyopo sasa.
Tunatarajia kuwa na eneo kubwa la viwanda vikubwa. Nichukue fursa hii niwatake wale wote katika serikali ambao nimewapa jukumu hili, Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Ardhi, ZIPA na wengine wote, tuhakikishe kwamba eneo la viwanda vikubwa linajengwa mapema na viwanda vikubwa vyote vitakapoanza tunavipeleka huko, sio eneo hili, hili ni eneo la viwanda vidogo, ili mwakani tukifungua tufungue viwanda vikubwa vinavyoajiri watu wengi, ili kuendana na ilani yetu ya uchaguzi kama tulivyosema.
Akitoa taarifa juu ya hali ya uwekezaji Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa kukuza mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Ali Sharif amesema kupitia miradi hiyo iliyowekezwa nchini itapelekea kuongezeka kwa ajira kwa vijana pamoja na kuongezeka kwa mapato ya serikali kupitia utoaji wa kodi na kuendeleza kuimarisha biashara mbalimbali hapa Zanzibar.
Matarajio yetu kuwa kupitia miradi hii kutapelekea kuongezeka kwa ajira kwa wananchi nchini, kuongezeka kwa mapato ya serikali kupitia kodi mbalimbali, pamoja na kuimarika kwa biashara za sekta nyingine zote ambazo zitategemeana na uendeshaji wa miradi hii, hali ambayo itapelekea kukua kwa uchumi wa Zanzibar na kufikia malengo ya serikali ya awamu ya 8 ya kuleta neema kwa wananchi wa Zanzibar.
Kwa upande wake, wakili wa kujitegemea Masudi Salim Mohamed amesema ili kupiga hatua zaidi kwa wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar ni vyema kuwa na utaratibu maalum wa kisheria ambao unatoa muda maalumu ili kuendeleza jitihada zilizochukuliwa na kufikia kilele cha miradi mbalimbali kuwekeza visiwani Zanzibar.
Ili tuendelee na kasi hii na ili tupate maendeleo makubwa zaidi na wawekezaji wengi na wengine zaidi waje, ni muhimu sasa kuzipitia pia sheria zetu. Sheria ipi ambayo inachelewesha au inakinza uwekezaji? Kwa mfano, eneo moja ambalo muhimu linatakiwa litizamwe ni kwamba, na wawekezaji wengi wanapoenda katika nchi yoyote ile wanatizama kwamba natumia muda gani kuanzia kuingia katika hiyo nchi, kuanza hatua na taratibu za kuwekeza mpaka kuja kupata usajili na kuanza biashara. Sasa eneo moja ambalo tunatakiwa tuliangalie na nafikiri hasa tulitizame kisheria kwamba mara nyingi wawekezaji wanapoteza muda mwingi sana kwa sababu kuna leseni nyingi sana. Tuwe na mfumo wa leseni. Najua Wizara ya Biashara wanafanyia kazi.
Akitoa ushauri kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mkurugenzi wa kampuni ya Shea Lugens Shaha Nasha amesema ni vyema kuanzisha utaratibu maalum wa kutoa mikopo bila ya riba na kupunguza tozo nyingi zaidi kwa wawekezaji katika taasisi mbalimbali za kiserikali ili kuendeleza biashara zao.
Kuomba mtaji kupitia taasisi za fedha, wanawake tunakuwa tunapewa masharti mengi ambayo si rahisi kuyamudu na wengi hukata tamaa. Hata mtu anakuta ana idea nzuri lakini anashindwa kutokana na mtaji. Kwa hiyo serikali kama inaweza katenga mitaji kwa wanawake, kuwapa mikopo ya bila riba ambayo inatawezesha, kwa sababu nchi za wenzetu kama Warabuni wanaendelea sana na mpaka nchi za wazungu wanarithi ile mikopo bila riba, kwa sababu wameamini kwamba mikopo bila riba inajenga jamii kukua, kwa sababu watu wanazalisha pesa na inafika kwenye mzunguko. Na nchi zinazotoza riba zina maendeleo yake yanakuwa duni, kwa sababu inakuwa Kuwanyonya wale wajasiriamali. Kwa hiyo serikali iangalie hilo swala la kukopesha hasa kina mama mikopo bila riba ili waweze kuendesha biashara zao. La pili ni unapotaka kuanzisha kiwanda, taasisi nyingi za serikali zina matozo mengi ya vibali, na unakuta na taasisi moja unalipia mara mbili, registration certificate na permit, na zote hizo zinahitaji pesa nyingi, wanachaji kutokana na asilimia ya uwekezaji. Kwa hiyo nidhani kwa wawekezaji wa ndani hiyo wangeifuta ili tuweze kufocus na kutengeneza ajira na kulipa wafanyakazi.
Jumla ya miradi 11 iliyotembelewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo 7 kati ya hiyo imefunguliwa na kuwekewa mawe ya msingi ikiwemo viwanda, nyumba za biashara, hoteli za kitalii. Miradi hiyo ya kimaendeleo inategemea kutoa ajira 7,000 kwa wananchi wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.